Familia moja katika eneo la Matunda, kaunti ya Kakamega inalilia haki baada ya mtoto wao mwezi mmoja kukatwa mguu uliooza kutokana na kile wanachokitaja kama utepetevu hospitalini.
Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ni kwamba wasimamizi wa hospitali hiyo wanasema wao walitekeleza wajibu wao ipasavyo.
Mguu wa mtoto ulikatwa hii sehemu ya nyuma kuanzia kwa magoti, kakatwa nyama yote ikatoka. Kakuja pande nyingine akachonga nyama ikatoka, na huku chini pia akachonga nyama ikatoka. Na kumbe alipochonga hivyo akaweka plastiki chini yake na akaweka kachuma kingine kamejikunja hivi, kamekuja hivi, kakafuata mtoto hivi. Sasa akafunga. Sisi tukawa convinced kwamba kumbe vile amefunga hivyo ni vile tu alituambia kwamba atafunga, kumbe alikuwa amechonga nyama kweli kweli.
Nilipokata hivi nikifunua nione shida iko wapi, nikitoa hivi, kumbe natoa na hiyo waya wa mguu wote ukatoka tu nikiwa natoa hivi.
Ni simulizi ya wazazi wa mtoto Seth Musumba aliyepoteza mguu wake wa kushoto baada ya kuoza alipokuwa akitibiwa mguu ulioonekana kupinda katika hospitali ya Matunda.
Baada ya kuzaliwa, daktari akaambia mama kwamba arudi huko baada ya siku 14. Akisharudi huko baada ya siku 14, halafu amfunge bandage. Akishamfunga bandage, hiyo mguu itarudi polepole mpaka ifike ile position ambayo inastahili.
Mtoto huyo aliendelea kuhisi uchungu na mguu huu ukageuka kuwa mweusi, hali iliyowapa wasiwasi na kuwafanya warejee katika hospitali hiyo.
Habari iko namna gani? Mwenye hospitali akatuambia kwamba iko mzuri, itapona. Sasa tuna vile daktari alisema kwamba mguu iko sawa, itakuwa nyeusi alafu kisha itamea ingine. Mtoto alipokuwa tu akishughulikiwa kupelekwa theater huko wapi wapi, hii mguu ya chini ikakatika ikaanguka chini. Baada ya hapo akatuambia damu haifiki huko mbele, huko mbele the lower limb yote imekwisha. So akasema kwamba the only best thing watafanya ni kukata mguu.
Familia ya Patience inataka sasa uchunguzi kamili kufanyika na hatua mwafaka kuchukuliwa dhidi ya wasimamizi wa hospitali hiyo ambao wanalaumiwa kwa kutowajibika. Hata hivyo, mhudumu aliyehusika anasema walifuata utaratibu unaostahili na hapakuwa na tishio lolote.
There was a deformity on the left ankle joint of the leg, form of a platypus leg. Then I had to advise the mother that you shouldn't be worried. There is something that is medically can be corrected and the child be okay. After all, it was not a major issue and it was not something that was alarming. The crepe bandage applied, it formed sort of a tension pressure that impaired the blood supply. And the mother gave a call, came back. The mother came back. I had to release the gray bandage. Then afterwards, the peripheral finger, the phalanges had started developing some darkness, changed the color, of which I suspected it because of the impaired supply of the blood towards the peripheral that's making that leg to turn black. A condition can just change within no minute, huh? Because after the last day I saw the patient, she was in good condition, huh? And even the wound was promising to heal, and it was that very straight.
Kwa sasa wazazi hao hawajui la kufanya, huku wakitaka uchunguzi kufanywa na hatua kuchukuliwa yaliyomtokea mtoto wao. Gabriel Kudaka, NTV.